China tujamuongelea kabisa hapa, lakini naye anafanya maajabu. Alichokifanya juzi, kapeleka chombo chake Chang'e 6 ambacho kimeenda kwenye location ya mwezi ambayo hakuna mtu ambaye kufika, kimerudi, kimeleta samples na nini. China yeye naye ana balaa kabisa kwenye satellite na maroketi haya.
Sawa, ni kweli China historia yake inatia moyo sana pia na mimi kati ya watu ambayo ningesema tu vitu vya kuiga pia, mbali na huko Marekani tunakozuia NASA, tuangalie China amefanikiwaje.
Yeah. Mm,
China amefanikiwa, kwanza amesambaza wataalamu duniani kote, wakaenda wakasoma Marekani, wameenda kusoma Urusi, wameenda kusoma wapi, wakarudi nyumbani.
mm,
Bana, wenzetu wanafanya hivi, wakachukua baadhi ya teknolojia ya vifaa. Kwa mfano, wananunua ndege Marekani ya kivita, wanaenda wanaifumua yote, wanaangalia imefanya nini, wanachukua ndege kifaru cha Kirusi, wanafumua wale wale wataalamu, rocket engineer Urusi wakachukua hivyo, engineer ndege hivyo, mpaka wameweza tusema waka reverse engineer, wakarudia kile kile walichokifanya wale.
mm,
Kwa hiyo wamekopi vile vile walichofanya wale.
mm,
Sasa twende mbele, turudi nyuma. Hii ya juzi alichokifanya China kule aliko kipeleka kile chombo. Kwa nini tunasema sehemu ambayo binadamu hajafika? Watu wengi hawajui kwamba ule uso wa mwezi tunaouona ndio ule ule tunaoona miaka yote, sababu tunaitwa tidal lock, yani dunia na mwezi wakati ule ule tunaita labda kisayansi tunasema hiyo Big Bang ilivyotokea, kuundwa kwa dunia na sayari, yale matufe yalivyotokea na ile gravitational force ilivyotengeneza tufe hizi na ule mzunguko.
mm, mm, mm.
Sasa dunia na mwezi ilijikuta vimekaa vinaangaliana hivi, ule mzunguko. Kwa ile sura tunaita tidal locks. Ile sura tunayoiona ya mwezi ndio ile ile miaka yote tangu tumezaliwa tunayoiona.
Yeah,
Ule upande wa pili wa mwezi hatujawahi kuuona. Sasa huo upande wa pili tunaita far side of the moon ama dark moon, dark side of the moon. Sio dark kwa sababu pia unaona mwanga, lakini ni dark kwa sababu hatujawahi kufika.
yeah,
Kwa hiyo hata hii Apollo program ya kupeleka mtu mwezini hawakufika kule, walitua tu kwenye uso ambao tunaouona.
yeah.
Kwa hiyo China amefanikiwa kupeleka chombo, japo sio yeye wa kwanza, hata Mrusi alishafanya huko zamani, lakini imeshapita kama miaka 50 huko.
Eh.
Hii pia ni story nyingine. Lakini China amefanikiwa katika kipindi hichi ambapo imeshapita miaka hiyo 50, hakuna mtu mwingine amepeleka. Kwa hiyo amepeleka kile chombo, kimefanikiwa zaidi kutua, kudrill, kutoboa, kuchukua sample na kurudi nazo duniani.
Mm,
Wanazipeleka maabara kuangalia, okay, je, mwamba wa upande ule una nini? Kuna tofauti ya ule upande ule wa mwezi na upande huu, kuna nini ambacho tunaweza kustudy? Hizo zote ni sayansi ya majaribio na sayansi ya tafiti. Ndio maana imekuwa maarufu sana, kwa sababu Marekani bado hajapeleka chombo upande ule na kurudisha sample upande ule. Kwa hiyo tayari ameshawapigia bao. Urusi hajapeleka chombo upande ule na kurudisha sample. Amepeleka tu chombo lakini hajarudisha sample. Kwa hiyo China imekuwa maarufu kwa hilo hapo na amefanikiwa sana na ataendelea kufanikiwa kwa sababu amewekeza, na kama pale mwanzo nilikwambia, taifa lolote lililowekeza katika sayansi ya satellite, sayansi ya space exploration ya rocket, huyo tayari ameshajipambanua, yupo mbali kiteknolojia.
mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinatokea kwa China na anaendelea.
Yeah.
Na sasa hivi wakati ISS inakaribia kufa, inakaribia kudondoka, yeye tayari ameshaweka ISS yake.
Mm.
Kumbuka mpango wakati wanaanzisha Marekani kuweka ISS, walimban China kabisa.
Mm.
China hahusiki kabisa na International Space Station. Walimban kabisa kwa sababu Marekani hamwamini Mchina katika kukopi. Kamban kabisa. Kwa hiyo Mchina hajashiriki kabisa kwenye ile mpango.
Ah, okay.
Lakini kufumba na kufumbua, 2022 Mchina ameshaweka nani yake, station yake.
Mm.
Ukiangalia space station ya China kwa njia yake mwenyewe, kamwalika Urusi.
Kwa njia yake mwenyewe. Si, ndio ile ambayo anamwalika Urusi pia.
Urusi si ni mshikaji wake, na Urusi pia amempa sana teknolojia, kakopi sana teknolojia kutoka Urusi.
Eh. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu Mchina, yani kuna mambo mengi ya geopolitics hapo kati ya China na Marekani.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kimbilio lake ni Mrusi, Mrusi sasa hivi kimbilio lake ni Mchina. Hao ndio wanaosaidiana.
Yeah.
Kwa hiyo kamwalika Mrusi na Mrusi ameshaanza kushirikiana naye. China ana space station ya kisasa sana, hata ukiangalia mandhari yake ni ya kisasa mno.
Mm. Mm.
Inaendelea kukua kwa sababu ile haijengwi kwa siku moja pap.
Yeah.
Modules zile zinawekwa tayari na wanasayansi wapo juu tayari, wapo yani China ashaweka.
Haina watu lakini au bado wako.
Kwa hiyo Kinachomtia hofu sasa hivi Marekani, hii ya kwake ama hii ya kwake alioshiriki kuiunda na wenzake ina expire, ana sababu ya gharama na imeshafika mwisho wa maisha. Anaacha nini juu? Mwenzake tayari ana dude juu. Kwa hiyo ataanza la kisasa.
Yeah. Alafu la kisasa.
Ni mvutano mkubwa sana, mvutano mkubwa sana.
Okay.
Kwa hicho ndo ambacho kipo.
So, tumalizie na hili swali la litaleta ubishi sana, ubishani, kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya sana hizi stories za tech na za geopolitics. Wewe utaiongea hii kisayansi zaidi. Kwa sasa kati ya Marekani, China na Russia, nani ni leader, nani ni kiongozi wa teknolojia ya anga?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Kiongozi wa teknolojia ya anga kwa ufupi kabisa bado ni Marekani.
Bado ni Marekani.
Yaani kwa mbali kabisa, kwa mbali sana, kwa mbali sana, bado kabisa ni Marekani.
Ah,
Kwa sababu nitakupa mfano tu, mpaka sasa hivi Marekani ndio nchi pekee iliyo na robots zinazofanya kazi usiku na mchana masaa 24 katika ardhi ya sayari ya Mars.
eh.
Hiyo tu, mpaka leo kila aliyejaribu.
Ah, yeah.
Kumbuka Mrusi pia ni wa kwanza kupeleka chombo Mars, lakini kilifika kikakaa ndani ya sali moja kikafa, kama malfunction kikafanya kazi.
Mm.
Hakuendaga tena, ameenda hapo katikati ya kwenda tena, lakini kilichomrudisha nyuma pia Urusi ni mambo ya kifedha, mpasuko, mvunjiko wa Urusi, funds na nini.
Okay.
Yaani kama uwekezi hela katika hilo eneo utafeli. Hiyo ni natural. Aliongoza kipindi fulani, lakini mwenzake ametake hiyo advantage, amekuwa kikubwa kiuchumi, amewekeza hela nyingi sana kwenye research. Kwa hiyo Marekani bado yuko by far, yuko mbali sana. Hiyo ni mojawapo ya kwenda Mars. Lakini Marekani ndio nchi pekee yenye reusable rockets.
Mm.
Reusable rocket ni Marekani pekee yake. Ni Elon Musk. Sasa Elon Musk is Marekani.
Yeah.
Ni yeye peke yake. Na ndio anaipa heshima Marekani. China anajaribu, yuko mbioni naye. Muda si muda utamsikia naye ana reusable rocket.
Yeah.
Anapambana. Lakini kwa kuzalisha sayansi nyingine, wanasayansi wengi sasa hivi patents zinatoka China.
Okay.
Zinatoka China. Lakini mpaka dakika hii sayansi ya anga bado ni Marekani. Marekani ndio mwenye, tunasema mwenye hizi satellite za navigation. Kwa mfano satellite za GPS ndio more accurate, za kisasa, ni teknolojia ambayo ameanzisha tangu 80s huko. Urusi wanayo inaitwa GLONASS. Umoja wa Ulaya ESA inayo inaitwa Galileo. Lakini GPS ndio inayotumika sana, simu zetu kila mahali ni
Yeah.
yani research zote mpaka sasa hivi ambazo kubwa zilizofanyika, mbali na 2030 itakufa ISS, lakini matafiti nyingi zilizofanyika ISS ni Marekani na washirika wake. Haya, chombo kingine kinachozunguka mwezi kinaitwa LRO, Lagrange nini? Lagrange Orbiter so something.
Mm. Yeah.
Ni satellite inayozunguka mwezi tangu mwaka 1900, no, tangu mwaka 2009.
Mm.
Pata picha, kuna satellite inazunguka mwezi tu, kupiga picha, kufanya research, kuangalia geographical features za mwezi tangu 2009 mpaka leo ipo inaishi.
Mm-mm.
Kwa kawaida satellite hizi kubwa umri wake ni miaka 15 mpaka 25, kulingana na kinachofanya inaisha muda wake kulingana na ile fuel, zile fuel walizoweka, rocket fuel zilizowekwa kwenye ile satellite. Kumbuka satellite hizi kubwa nusu ya uzito ni mafuta na engine za rocket.
Yeah.
Kwa sababu kadri inavyozidi kuzunguka, nilivyokuambia pale mwanzo, kadri inavyozidi kuzunguka inazunguka kuangukia ile dunia, ile tufe inaivuta. Tumesema ukirusha juu kitu kinaanguka.
Kina yeah.
Kwa hiyo ili kisifanye kianguke, unawasha zile rocket propulsion, inairudisha, inatengeneza nani combustion, inafanya rocket propulsion, inarudi juu. Kwa hiyo yale matumizi ya kila baada ya kipindi fulani kuirudisha kwenye orbit ndio yanafanya ile fuel, yale mafuta yanapungua. Kwa hiyo kunakuwa na oxidizer na fuel, either inaweza kawa hydrogen ama fuel ama kerosene, inategemea. Kwa hiyo kila baada ya miaka 15 mpaka 25 ndio lifespan ya satellite. Na satellite hizi za broadcast ama hata hizi za hali ya hewa, wakishafikia pasenti fulani karibia inafika mwisho wa maisha yake, nyingi zinapelekwa kwenye tunasema graveyard orbit, zinatupwa mbali, zinawashwa zile engine, zinasafiri kwenda mbali na dunia ama mbali na sayari hizi zisiende zisije zikaangukia duniani.
Yeah. Mm.
Lakini Hata ikiangukia duniani haianguki kama, kwa mfano ile gari ukitoa space ukiangusha haianguki kama hivi, inakuja vipande vipande majivu.
Mm. Ah, imesha sambaratika.
Imeshawaka moto, imeshawaka moto.
Ah.
Inawakaje moto? Kuna eneo fulani huko juu kuna ule mgandamizo wa hewa.
Eh.
Sasa ile air friction inatengeneza, ile air friction inatengeneza msuguano, kinawaka moto, kinafika majivu.
Mm.
Na hichi kitu mbali na kukisoma, nimeenda naweza nikasema nimekiprove mwenyewe nilivyoenda Mbozi, Mbeya. Nilifunga safari kwenda Mbeya.
Eh.
Kuna sehemu moja inaitwa Mbozi. Kule Mbozi lilianguka jiwe fulani kutoka space. Linaitwa meteorite. Sijui ndio vimondo kwa Kiswahili ama ni nini.
Yeah.
Ipo, huwezi kuamini. Nimefika pale, ni jiwe la chuma limeanguka, limegundulika mwaka 1930 na mzungu mmoja, lakini kuna watu walikuwa wanaishi pale kijijini, nayo ina historia yake.
Mm. Yeah.
Lakini nimefika, huwezi kuamini, ukiweka sumaku lile jiwe inanasa. Ina maana ni jiwe la chuma.
Mm. Ah.
Na ukiangalia, maana walilichimba wakazoa, ingia tu kwenye, kama hujafika. Sidhani kama umeshasikia hili kitu.
No.
Ingia kwenye Google, andika Mbozi Meteorite. Liko Mbeya. Yaani nimefunga safari kwenda kuliangalia.
Okay.
Lina masizi kabisa tangu miaka hiyo, unaona kabisa masizi ya moto. Unajua jiwe ukiliwasha moto, yale masizi mpaka leo yamebaki meusi, yani kwa chini.
Yeah.
Kwa wakati linaingia duniani lilikuwa linawaka moto kwa chini hivi. Na ndio maana hizi space capsules hizi zinazopeleka astronaut kwenye nani, huku chini zimewekewa tunasema tiles maalum kwa ajili ya kukinga na joto.
Yeah.
Wakati kinarudi kinawaka moto kweli, kinawaka moto, lakini mpaka kinafika kinapunguza mwendo, kutoka ile parachute iweze kinaangukia kwenye bahari ama kinaangukia ardhini.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa wanaoruka kupitia Urusi kinaangukia kwenye jangwa fulani, kama kwenye pori fulani huko Kazakhstan.
Yeah.
Wanaoruka kupitia Marekani kinaangukia baharini. Kwa hiyo na haikosei.
Na ikosei? Hawezi kuangukia porini kwa watu.
Haikosei, ni calculated.
Okay.
Calculated. Kila kitu ni calculated. Yaani sio bahati mbaya. Kila kitu ni calculated. Kwa hiyo kinachotokea lile jiwe la Mbozi, brother, pale ndo nikakiri kweli.
Eh?
Kwa sababu likifika lile halikuyeyuka lote, sababu lilikuwa kubwa mno.
Yeah.
Na ndo jiwe lina mita kama 3, kama mita 3-4 kwenda hivi.
Lina ukubwa gani? Kama
Lakini mimi niulize uzito, lina kilo karibia 20, tani 20.
tani. Damn. Kwa hiyo lilichimba pale.
Tani 16 walilichimba pale juu, kwa sababu kuna mwanakijiji mmoja, nishamsahau jina, miaka hiyo walikuwa wanatafuta vito chini, wanachimba chimba madini nini nini, akakuta mbona hili jiwe sio la kawaida.
Eh. Eh.
Pale juu ilikuwa kidogo tu hivi, kila kijaribu kaka. Sasa yule mtawala kipindi huko Mbozi, vipi hili sio jiwe la kawaida?
Eh, eh.
Wakaanza kulifukua. Kweli sio jiwe la kawaida, ni chuma. Kila ukilibonda halivunjiki, kila ukilibonda halivunjiki. Sasa kipindi kile kwa kuna Wajerumani, nadhani mtawala alikuwa bado ni Mjerumani au Mwingereza, wakafunga safari.
Eh. Mm.
Wao wakajua kwamba hili sio kitu cha kawaida. Lakini kabla ya hapo walishaanza kufanya matambiko wazee wa kwetu, wakasema hili sio jitu la kawaida, na pale juu lina matundu matundu, kwa sababu kuna kipindi wanakuwa wanaweka maji, yale maji ya mvua yakikaa, wanasema sasa wanatambika, yani maji ya baraka wanayachukua na nini.
Yeah.
Kwa hiyo akaanza matambiko kabisa, kwa sababu sio jiwe la kawaida, ni jiwe la chuma.
Yeah.
Wewe jiwe gani unaweka sumaku lina nasa? Ukiligonga hivi tan tan, na chuma huku unasikia huku tan tan. Hilo sio jiwe la kawaida.
Ah.
Na ukiangalia basi wakalifukua, mamlaka ya nadhani baadaye ya hifadhi wakalifukua wakalitengenezea vizuri, lakini yale masizi ya pembeni unaona kabisa masizi ya moto, ili dude lilitoka huko. Na haya madude mengi ya meteorite, asteroid yanaishi eneo fulani katikati ya Mars na Jupiter, ndio sehemu yamezunguka pale mengi.
Yeah.
Sasa kumbuka nilichokuambia, kila kilichoko juu hakiko stationary hivi, kinazunguka tare. Sasa kilifika karibia na dunia, ukifika karibia na dunia katika kilomita kadhaa unavutiwa, unavutwa sasa, unadondokia duniani.
Mm.
Kwa hiyo kwa Afrika la kwetu la Mbozi ndio la pili kwa uzito. La kwanza liko Namibia, lina tani 64 kwa Afrika, na ndio la kwanza duniani la Namibia.
Hilo la Namibia.
La kwetu la 8 duniani.
I say.
Kwa hiyo natamani kufunga safari kwenda Namibia nikalione ile. Nao wamelitengenezea vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia vilikuwa vinanishangaza. Dunia, ulimwengu una vitu vingi vya siri, afu vya ajabu sana.
Yeah.
Vya ajabu mno. Vya ajabu mno. Kwa hiyo ukifikiria hivi sasa, kwa mfano hizi satellite zetu hatujagusia hicho pia. Kwa mfano hizi satellite ambazo tunaanzia ile eneo ambalo tunaweka ni kilomita 380 mpaka 400.
Mm.
Kwa hizi satellite ndogo zinaishi mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Zinaangukia duniani.
Mm.
Zikiangukia duniani tena hazianguki kama satellite, inaanguka majivu.
Yeah.
Ishaungua. Ndio maana hata hizi satellite zote tunazoziweka Elon, aweke 40,000.
Mm.
Zitaanguka, lakini zitaanguka majivu. Kwa hiyo haziwezi kuleta madhara, haziwezi kuleta mazito.
Yeah. Haziwezi kuleta madhara. Na yanakuwaga ni mazito kabisa yale.
Kwa mfano za Elon ni kilo 500, kilo 200.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo amejitahidi, yani ni mizinga mikubwa, lakini ndio maana uone hakihangaika kusema kwamba okay, zitaangukia duniani zitaleta madhara.
Mizinga. Yeah.
Sana sana wanachopambana sasa hivi ni kuhakikisha kwamba, kumbuka zote zinazunguka. Tunasema ku avoid ile debris collision. Kuna collision inaweza ikatokea.
Yeah.
Hii ikikosea njia hivi ukishindwa kuimudu, sababu labda kipindi fulani
Mm.
sasa hivi kuna teknolojia ya AI. Sasa hivi unaiacha tu satellite yenyewe inajitambua niko sehemu safe, kama siko safe yenyewe ina turn on zile rocket propulsion thrusters, inajirudisha kwenye sehemu yake.
Mm.
Kuna hivyo. Na juzi juzi hapa nimesoma wamesema kwamba kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 20 rocket ya Elon engine moja imefeli.
Mm.
Ile satellite ilikuwa inapelekwa hizi Starlink wamefeli kuideploy katika orbit husika, katika sehemu husika.
Mm.
Ndio sasa hivi ambacho kinaendelea kwenye mtandao hivi tunavyoongea.
Kwa hiyo inazunguka sehemu sio sahihi.
Yaani imezunguka sehemu ambayo sio sahihi.
Mpaka sasa hivi ipo kule.
Mpaka sasa kufikia jana juzi ilikuwa mpaka wana struggle namna gani ya kuiweka sehemu sahihi.
Mm.
Kwa sababu kama umeweka sehemu sahihi sio sahihi, ina maana utabidi utumie mafuta uliyoiweka kuirudisha sehemu sahihi.
Eh. Mm.
Na ukishatumia yale yale mafuta hutaweza kurefuel, hutaweza kuweka mafuta mengine, kwa maana utapunguza muda wake wa kuishi.
Yeah.
Kwa maana hiyo project ni kama imeshaungua hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio mjadala unaendelea sasa hivi, kwa nini hiyo rocket imefeli, engine imeshida gani? Ana contract kadhaa mbele. Kwa pia kwa kufeli huko tu hiyo moja inaweza ikaathiri hizi.
Mm.
Kwa hiyo zote kwanza inabidi zisimamishwe, hizi zile zikakutwa kwamba zina shida hii. Kwa hiyo inabidi wenzetu wako makini sana kwenye hiyo. Yaani safety na nini, wako makini mno, wako makini mno.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni swala ambalo wanalifuatilia na ni swala ambalo linaendelea.
Okay.
Kwa hiyo ndio.
Speaking of Marekani, lile nini darubini ile inaitwaje ile?
Kuna Goddard na Space na ni Hubble Telescope.
Kuna ile ambayo ina jina la mtu nadhani, ina ambayo inaenda kuchukua picha za mbali mpaka kwenye galaxy.
Hizi picha si ndio Goddard hizo, Goddard hiyo ni wa Marekani.
Okay, ni wa Marekani hizo. Okay.
Na imerushwa juzi juzi hapo, kama ukiangalia na reflector ya njano hivi nini.
Mm. Okay.
Kuna Hubble Telescope ambayo ilirushwa kitambo kidogo na kuna Goddard.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho ni telescope hiyo kwa ajili ya kupiga picha za huko za anga ya mbali.
Yeah. Picha za anga ya mbali. Next time ukija inabidi utuambie galaxy pia.
Tutaongea na galaxy, kuna babalaka.
Kule nadhani ndio kuna mabalaa kabisa. Nyota iko bilioni kilomita bilioni ngapi sijui.
Sasa hiyo pia unagusa ile logo yangu kama unaikumbuka ya All Space. Hatujaongea vitu vingi hapo, hatujaongea vitu vingi.
Yeah, absolutely. Huyu jamaa inabidi arudi hapa tupige hii story bwana, kwa sababu mara nyingi nikiwekaga story za anga kwa kawaida kabisa, labda tumeona nini, huwa inawashangaza sana watu.
Kuna sana watu sawa.
Wanasema watu wanaamini uwepo wa Mungu kwa ukubwa zaidi, kwamba haiwezekani nyota iko mbali hivyo, alafu unazungumzia moja tu na galaxy ya nini inaitwa Milky Way ina ma billions of billions of, na hilo nyota moja ukiweka dunia zinajaa ngapi sijui, zote ziko huko juu.
Sawa. Billions, billions. Milky Way, Milky Way ina bilioni 100 zaidi.
Can you imagine?
Balaa, balaa, balaa. Ndio hapo unajiuliza ilikuwaje.
Yeah.
Na kuna phenomena moja inaitwa kwamba universe is still expanding, yani dunia, ulimwengu unazidi kutanuka kila siku, kila siku.
Ah.
Yani kadri wanavyozidi kuona hizo bilioni ngapi, kuna kitu kingine, kuna kesho akija kufanya research tena imezidi kutanuka, wanazidi kuona nyingine nyingine nyingine, hivyo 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 hivyo.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo kuna mengi hapo pia ya kuzungumza, kuna mengi sana ya kushangaza hapo.
Ya kushangaza. Mm.
Na pia hiyo inspiration ndio imetokea pia nikatengeneza ile logo.
Ah, logo yako iko inaitwa kampuni.
Ile ni kampuni inaitwa Olduvai Space Center.
Uh-huh.
Kwa nini Olduvai Space? Tuna muda bado, tuendelee kuongea?
Yeah, tunaweza tukamalizia hiyo.
Tumalizie hiyo.
Ehe.
Olduvai Space Center.
Yeah.
Ambao kifupi chake ndio All Space. Ile OL ni Olduvai, ile SPA ni space, ile CE ni center.
Ah. Space Center. Yeah.
Kwa nini Olduvai? Olduvai tunajua ni eneo fulani liko hapa Tanzania.
Yeah.
Tunaamini kwamba mmoja wa binadamu wa mwanzo kabisa aliishi, yule Zinjanthropus, ambaye fuvu lake nadhani nilishaliona hapa makumbusho ya Dar, kama alijarudishwa kule.
Mm.
Lakini binadamu huyu aliishi miaka milioni 300 huko nyuma.
Mm.
Waliligundua wakasema kwamba huyu kiumbe aliishi hapa mwanzoni sana. Kama ndivyo, tunaamini kwamba ili miaka fulani nyuma iliaminisha kwamba ndio binadamu wa kwanza. Lakini imeenda imeenda wakagundua tena fuvu lingine Ethiopia, Ambalo pia wanasemekana kwamba ni binadamu wa mwanzo zaidi. Lakini Zinjanthropus wa Olduvai tunaamini ni mmoja wa binadamu wa mwanzo sana.
Mm.
Kama alikuwa binadamu wa mwanzo sana, mimi nasema kwamba huyo alikuwa ni mwanasayansi. Na kama alikuwa mwanasayansi, ukiangalia yale mazingira aliyoishi, aidha alisafiri akaja pale ama aliishi pale, yalikuwa ni maisha ya kusurvive, yani survival of the fittest, kwamba maisha fulani kulikuwa kuna wanyama, kulikuwa upatikanaji wa chakula. Kwa kipindi chake ilikuwa ni struggle. Sisi kwa sasa hivi tunaona ni struggle.
Na pengine dinosaurs walikuwepo bado
Dinosaurs walikuwepo, name it. Kwa hiyo japokuwa dinosaurs tunaambiwa waliondoka baada ya waliondoka zamani zaidi, miaka milioni mia ngapi huko, kwa sababu ya collision ya mgongano wa hizo asteroid, mawe makubwa, akawa wipe out, tukaja binadamu.
zamani zaidi. Ah, okay. Yeah.
Tuzingatie hilo tu kwamba ni mwanadamu wa mwanzo zaidi.
Eh.
Mimi nimemchukulia kwamba alikuwa ni mwanasayansi, akaweza akaishi pale, akaweza kusurvive yale alikuwa mbunifu katika mazingira yake.
Mm.
Historia inatuonyesha sayansi imekuwa ikisafiri, haikai sehemu moja miaka yote.
Mm.
Sayansi pia tumeisoma ya Misri, yale mapiramid ukiangalia ile ni pure science. Tumesoma sekondari, kuna kitu inaitwa Pythagoras, zile pembe tatu, namna ya kutafuta nani sotoka, haha, ni tumefanya fanya hesabu hizo form 1, form 2.
Mm. Yeah.
Lakini ukisoma wanasayansi wengi walikuwa wanasoma pale Misri, wanafuatilia sayansi ya Misri mpaka wakatengeneza mapiramid, ma structure yale. Tunasema kwamba mpaka leo tunasema walitengeneza ile pyramid, hesabu iliyoko pale sio mchezo. Ina maana kwamba kutoka kwenye Zinjanthropus wa Olduvai, Tanzania, East Africa, sayansi ile ikaendelea kutembea ikaenda Misri.
Mm.
Hivyo basi angalia tu ile sayansi iliyotumika pale.
Mm.
Kutoka Olduvai tumeona mazingira yake, kaja Misri, ni binadamu huyo ana move. Angalia kwenda hapo hapo tunasema Mesopotamia.
Mm.
Imeandikwa sana pia kwenye Biblia, sayansi iliyokuwepo pale na nini.
Yeah.
Nadhani pia tumesoma kwenye vitabu vya dini kuwa kuna kipindi kuwa kuna mnara mrefu, watu wakatengeneza mnara mrefu, wakamtafuta Mungu, wakatengeneza ile ilikuwa ni Baghdad ambayo leo ni Iraq pale.
Mm. Iraq, yeah.
Ehe. Sasa wanasema sayansi ama kihistoria inasema center of intellectual ama center of science in the world mwaka 1100 ilikuwa ni Baghdad.
Mm.
Yaani Marekani unaiona leo ilikuwa ni Baghdad. Na binadamu hata hii sayansi ya space unaweza ukasema namna fulani ya ile mnara kwamba tulikuwa tunatengeneza mnara kumtafuta Mungu.
Mm.
Lakini sasa hivi hatusemi tunatengeneza satellite ama rocket kupeleka space kumtafuta Mungu, hatusemi hiyo. Lakini ukirudi nyuma ni binadamu yule yule anafanya. Kwa hiyo kutoka Misri nenda Baghdad, nenda Iraq, ilikuwa mwaka huo 1100 tunasema 1100 hapo ilikuwa ni center ama kituo cha sayansi duniani.
Mm.
Tena sayansi ya kuangalia huko ikawa ni super power kipindi kile.
Mm.
Haikukaa, haikudumu. Ndio maana kuelezea sayansi inasafiri. Kutoka Baghdad tukarudi nani Greek, Ugiriki. Ugiriki nayo ilikuwa center of science kipindi hicho, ilikuwa nayo ni super power kipindi hicho. Twende twende twende, tukakutana na Uingereza. Uingereza imetawala nchi kadhaa duniani. Ulaya hapa, hizi nchi za Ulaya hapa zikaanza. Kwa hiyo ikawa center of intellect, center of science hapo kwa kipindi chake. Kwa hiyo angalia science inavyotembea.
Mm.
Sasa hivi tunaitazama Marekani kwa miaka hii zaidi ya 60 hapa. Baada ya NASA, baada ya mapinduzi ya rocket, mapinduzi ya satellite, tunaangalia Marekani kama ndo kitovu cha sayansi mpaka leo. Japokuwa sasa hivi inaanza kupata wababe wengine wanaibuka, lakini bado sayansi ya juu kabisa tunaitazamia ni Marekani. Sasa basi, Olduvai Space Center. Kwa nini? Ndio tunakuja sasa, nimekuonyesha kwamba it has to come back home.
Mm.
Lazima irudi ilipoanzia. Kwa hiyo it is our duty, ni lazima tuirudishe nyumbani. Kwa hiyo Olduvai Space Center moto yake baada ya sayansi kutembea huku kote, it is time now to bring it back home.
Mm. Okay.
That's the meaning of Olduvai Space Center. Na kwa nini Space Center? Naamini kama pale mwanzo kukwambia, dunia ama taifa lolote lililowekeza kwenye space technology, hilo liko mbele mbele zaidi.
Yeah.
Na ndio hicho Mchina anachopigania sasa hivi, apambane hakikishe kwamba amefika mwezini, amefika ika space station, ameenda Mars, ameenda kwenye Pluto, ameenda kwenye jua.
Yeah.
Marekani juzi wamepeleka Chombo pia kwenye jua. Kwa mara ya kwanza chombo kabisa kikaribie na uso wa jua.
Ai.
Parkers, inaitwa Pega, mission ya Parkers hiyo. Haya, hiyo ni mission nyingine. Kwa hiyo Olduvai Space Center nadhani nitakuwa nimekujibu kwa nini.
Yeah.
Ningekuja na ile logo hapa ingekuwa vizuri, lakini nadhani utaionyesha.
Tutaonyesha nani.
Utaionyesha. Kwa hiyo utaonyesha ile logo. Na vile vile kwenye ile logo nimeweka nyota hivi. Ile inaitwa Centaurium Proximity, ni nyota ya karibu sana na dunia ukiachilia dunia, ukiachilia jua. Jua ni nyota pia. Lakini nyota ya karibu sana ambayo inaitwa hiyo Centaurium Proximity, nitakuelezea vizuri hiyo. Iko light years away, kilomita kama milioni mia ngapi ile.
Ndio iko karibu hivyo.
Ndio iko karibu hivyo.
Light years away, yani miaka ya mwanga.
Miaka ya mwanga, miaka ya mwanga, kwa sababu mwaka mmoja wa mwanga ni kilomita 150.
Sio miaka ya kawaida. Yeah.
Yaani kutoka hapa na jua average ya kilomita 150 AU, hiyo ni astronomical unit tunaita.
Yeah.
Ndo light years. Kwa hiyo ilikuwa light years kama 30 na kitu. Ndio ya karibu sana. Kwa hiyo uchukue 30 na light years.
Sasa kitu nini? Okay.
Ehe. Hiyo 30 na kitu uzidishe kilomita milioni 150. Umenisikia hapo? Kwa hiyo nikipendekeza kwamba hii ni story nyingine, nikipendekeza kwamba kama hii ndio sayari ama nyota ya karibu zaidi, kwa teknolojia ya sasa ya rocket inafeli sana, inatuchelewesha sana kufika.
Yeah.
Kwenda Mars sasa hivi ni miezi miwili, miezi sita, miezi sita, minne wanapunguza. Itafika mahali miezi miwili kutokana na teknolojia. Lakini pale kwenye ile nyota pia nimeweka kachombo fulani kanaitwa maarufu, kanaitwa UFO ama Undefined Flying Object.
Okay.
Kimekuwa maarufu sana UFO.
UFO, yeah. Yeah.
Kimekuwa maarufu sana hasa kwenye hizi fiction movies.
Yeah.
Lakini mimi wana sura hizo za alien nini ya.
Tunaonyeshaga watu wana sura yeah.
Lakini mimi ninaamini teknolojia ya pale, hicho chombo kipo na binadamu anaweza kutengeneza. Teknolojia ya pale ndio hiyo itakayoweza kutufikisha kwenye hii nyota kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo ndio vision ambayo nimeiona na naifanyia kazi. Kupitia teknolojia pia kuna project nyingine, sababu sifanyi tu satellite.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna project nyingine ziko kwenye kapuni, zingine ziko kwenye michoro bado, zinakuja, zinahusiana na hichi chombo, zinahusiana na teknolojia, zinahusiana na space travel na kwa ujumla wake ndio hivyo.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kwenye hichi chombo hiyo. Tunasema anti-gravity technology. Namna gani ya kucounter gravity. Hakuna haja ya kuweka fuel, hakuna haja ya kuweka rocket engine, chenyewe kinaenda tu kwa kutumia anti-gravity ama negative propulsion ya gravity ya dunia. Kuna sayansi iliyoko hapo pia.
Oh yeah.
Ya, kuna sayansi iliyoko hapo pia.
Leonard anaanza kutuacha sasa hivi sasa. Anaanza sasa kuonyesha makucha yake. Lakini Leonard, niseme kwamba kiukweli umenifungua sana. Na hii umeongea kwa uchache tu, lakini ni kuombe kwamba panapo majaliwa next time mara moja mara mbili na kuendelea, tukae tupe shule hii ya space na masayansi kama haya ambayo naamini kwamba Watanzania wanahitaji, na unapoielezea kwa lugha rahisi kwa Kiswahili vizuri kabisa.
Nashukuru sana. Ni kweli. Ni kweli.
Wakati huo pia tukikuombea mipango hiyo ulionayo na vision ulionayo iweze kufanikiwa, kwa sababu mzee, vision zako ni noma sana, au sio?
Nashukuru, nashukuru. Ni kweli, nashukuru sana. Naomba tufanye hii kazi pamoja.
Yeah.
Wewe ni sehemu ya familia hii tayari na mimi nashukuru kuwa sehemu ya familia yako.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa pamoja tukiunganisha nguvu kwa namna yake, wewe utachangia kwa kiasi kikubwa sana kupitia fan base yako, kupitia watu wako.
Kweli kabisa.
Sio kiasi kingi sana nachokihitaji ama tunachokihitaji ili kuanza na kitu.
Yeah.
Lazima tuanze mahali.
Absolutely.
Lazima tuanze mahali, na naangalia mbele mashirikiano haya yatazaa matunda mazuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya taifa la Mwafrika.
Yeah. Kama hujatazama ile interview ya kwanza ambayo Leonard alikuwa anaeleza sasa project yake ya satellite yake ambayo ni Mapinduzi Sat 1 na mipango aliyonayo mikubwa, kuna namba tuliweka pale na contact zake kama uko interested kuweza kumsaidia aweze kufika, kwa sababu kila anachotaka kufanya ni kikubwa sana ambacho yeye mwenyewe binafsi ni ngumu sana kufanya. Ni maproject ambayo NGO, serikali na nini zinahitaji kuweza kumsupport. So kuna hiyo namba utaiona hapo, unaweza ukamcheck pamoja na email yake hiyo, kwa namna yoyote ile ambayo unaweza kusupport. Unaweza ukawa labda una link ya mtu muhimu kwamba yuko NASA na mfahamu huyu na ni mtu wa maamuzi, huyu simu moja tu anapata moja kati ya vitu anavyohitaji. So fanya hivyo, lakini kama ambavyo nimemuomba, Tutakuwa tukizungumza naye masuala haya ya sayansi za anga, satellite, rockets, rocket science. Maana wengi wanasema hii sio rocket science, ni kitu unaweza ukakisolve, kwa maana kwamba rocket science sio science ya kawaida. So yeye anaweza akatupa hiyo elimu vizuri sana. Niseme asante sana mzee, au sio?
Shukrani sana na nashukuru sana kuwepo hapa.
Asante, nimefurahi kwa kabisa kabisa.
Nashukuru sana.
Hadi wakati mwingine tukiwa naye, bila shaka utakuwa pamoja nasi pia, au sio?
Na shukrani sana, nashukuru sana.
Niseme asante. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kutazama. Kwa heri.
Get in the know, come on and get